Bwana, kutokea hapa station tupo na wadau wa soka kwenye kijio mashuhuri zaidi Afrika Mashariki na Kati. Unapata kahawa na gahawa, lakini pia unapata madini ya kinifu, mifano anuai na mambo makubwa. Hawa walio mbele yetu ndio wazungumzaji wakuu. Hapa yuko Mwamba Kisugu, lakini pia kuna Mwamba mwenye jezi ya club Yanga, atatuambia ni nani alafu nini ambacho nakwenda kukizungumza. Kubwa, tumeshuhudia mengi Jumamosi, Jumapili hapa. Lakini ambacho nataka nianze kuzungumza na Kisugu, nataka uniambie kitu kimoja. Kuna maneno yanazungumzwa kwamba Yanga wamecheza mchezo mkubwa zaidi hapa katikati barani Afrika dhidi ya Augsburg kutoka nchini Ujerumani. Lakini wapo wanaosema kwamba Yanga amecheza na kikosi cha tatu cha Augsburg. Nataka uniambie kama mwana Simba, mechi yenye kiwango kile unaiona wapi? Unaiona wapi Yanga na unaiona wapi mechi ya tarehe 8? Wenzenu wameanza na Wajerumani, nyinyi mmejificha Misri. Unaona nini kwenye mchezo huo?
Kwanza lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu. Jumatatu tumeamka salama. Lakini jambo la kipekee wa Tanzania tunajua mashindano ya shirikisho ya vyama vya soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA ameisha jana, na bingwa Red Arrows ameweza kupatikana. Kimsingi jambo jema, jambo lilikuwa zuri. Lakini sike nikwambie kitu kimoja tu. Mkubwa anapatikana popote pale duniani, inategemea nani na nani wamekaa. Mkubwa anapatikana popote, inategemea nani na nani amekaa. Hata mimi nikikaa na familia yangu mimi nabaki kuwa nini? Mkubwa. Mimi nikiondoka mama watoto anabaki kuwa mkubwa. Mama watoto akiondoka Nasra anabaki kuwa mkubwa. Nasra akiondoka Latifa anabaki kuwa mkubwa. Kwa hiyo ukubwa unapatikana kutokana na namna ambavyo sehemu ilipo na watu waliopo.
Maana yako ni nini kwenye mifano hiyo kwamba mechi kubwa inazungumza barani Afrika kwa sababu gani?
Umesema mechi kubwa. Isike haya umesema wewe kwamba sawa,
Sio TV Yanga na Augsburg ya Ujerumani, timu nambari 11 ya Ujerumani msimu uliopita.
sijakukatalia mimi.
Ila pia hujakubaliwa.
Umesema hivi kwamba ni mchezo mkubwa. Nimesema mkubwa anapatikana kutokana na eneo liliopo na watu waliopo.
Kwa eneo lile nani alikuwa mkubwa ndakosema?
Dar es Salaam Young Africans.
Na wewe ukubwa umeuona.
Nimesema hivi kwa eneo lile Dar es Salaam Young Africans mkubwa. Na ndio maana kuna mtu hapa anapiga kelele anasema wachezaji wazungu, angalia Waafrika walivyokuwa na zetu tofauti. Yaani yeye mzungu anamuona tofauti kuomba jezi. Yaani anajishusha, anaona mzungu ana thamani kubwa kuliko mtu mwingine. Kwa ukubwa wa Yanga kwa mechi ile, Augsburg kuomba jezi wachezaji wao kwa Yanga ni sawa. Takwimu kuna mbili. Kuna takwimu hesabu ya kawaida na kuna kitu kinaitwa jumla. Jumla nenda kajumlishe kwenye mabara. Dunia ina mabara 7, wataalamu wanasema moja litumike, inatumika mangapi? 6. Nenda kachukua takwimu za mabara. Maana yake unapochukua takwimu za mabara, ukiingia kwenye bara la Afrika utafute Yanga ngapi? Nenda kaingia katika bara la Amerika, la Ulaya katafute Augsburg ya ngapi? Alafu nenda kwenye jumla. Alafu unafungwa na hiyo timu unashangilia. Au kwa sababu umefungwa na mzungu.
Kwa hiyo yako hapa ni kwamba Yanga alikosea kuomba jezi.
Au umefungwa na mzungu. Unajishusha ukubwa wako kwa sababu uliochana naye mzungu.
Yanga hajajishusha bwana.
Maana yake kwa kile ambacho kilichotokea, example ingekuwa mfano halisi. Unanunua kuku wako mzee mwenye miaka 47 au miaka 50, unakula na kijana wa kizungu ana miaka 3, kwa sababu uzungu wake unamwambia mzee anza kula nyama, wewe utakuwa sawa sawa.
Kwa hiyo unadogosha kitendo cha kupeana jezi, si ndio?
Jambo la kawaida. Augsburg kuomba jezi kwa wachezaji wa Yanga ni jambo ambalo lilikuwa linatakiwa. Ingekuwa aibu wachezaji wa Yanga kwenda kuomba kwa nani? Jezi kwa Augsburg.
Ingekuwa aibu. Salamba aliomba kwa Eva Banega hapa na Sevilla.
Aha! Mabingwa wa Europe hao.
Kwa hiyo tofauti kumbe. Kumbe kuna utofauti, si ndio? Nataka iweke sawa. Huku kuomba sawa, lakini huku kuna Kulibali aliingia na simu uwanjani.
Hao unawazungumzia. Tulia basi kwanza kaka. Tulia shehe, tulia.
Anasubiri mechi ishe apige selfie.
Hao unazungumzia ni mabingwa wa Europe kweli sio kweli?
Tofauti iko hapo eh.
Sasa tofauti watu wafanana.
Maana yako
Sevilla unakwenda kwa Augsburg na Manchester Sevilla, nani zaidi? Wewe mwandishi tena michezo, no usisikilize na mimi nakuuliza.
kusikiliza nakusikiliza wewe. Mimi nakuuliza na tujibu tu.
Kwa hiyo kilichotokea ndio hicho.
Mimi.
Ukienda kwenye takwimu sahihi, na ndio maana nataka nikwambie, mwaka juzi ile kampuni ya SH ile ya Brazil ambao wao Wamepewa mamlaka na FIFA kutoa takwimu za nini? Za dunia. Walipokwenda kuizungumza Simba ya 95 kidunia, kuna watu walifanyaje? Walistuka. Lakini kwa nini walisema 95? Kwa sababu walichukua takwimu kutoka na nini? Mabara. Walipokuja wakafanyaje? Wakajumlisha. Watani, msijishushe. Ile mechi nyinyi mlikuwa wakubwa wale kwa sababu ya uzungu wao tu.
Kwa Yanga kubwa pale.
Kwa wale kubwa.
Sawa sawa.
Kwa wale kubwa.
Kwa walitakiwa wasombe jezi. Aya, kacheka. Umeomba jezi kwa hiyo.
Unafungwa na mtu ambaye kakuzidi unapiga makofi. Na ile timu kama ingekuwa Tanzania hapa ishanunuliwa sasa na jina ishabadilishwa.
Yaani Augsburg ni ndogo kwa Yanga, si ndio? Kisugu unaongea vitu vigumu.
Ndogo. Brother, mimi nimekupa takwimu. Nenda kakusanya takwimu za mabara, alafu nenda kwenye jumla.
Ligi ya Bundesliga katika ligi 5 bora duniani.
Hiyo ligi sasa.
Nambari 5 ambao ndani yake ndio kuna hiyo product inaitwa Augsburg.
Ligi inaingia kwenye jumla.
Ligi yetu Tanzania ni ligi nambari 6 barani Afrika.
Sawa.
Unaweza ukaichukua klabu inayotoka kwenye ligi nambari 6 barani Afrika ukasema ni kubwa kwa timu inayotoka kwenye ligi nambari 5 barani duniani.
Umeniuliza kuhusu ligi, umeniuliza kuhusu timu.
Nauliza kwa sababu umeniambia hivi, wewe umeniuliza twende, hamna kutulia, sasa kutulia.
Tulia isike. Isike.
Sitatulia.
Umeniuliza kuhusu timu, umeniuliza kuhusu ligi.
Twende. Wewe umehamisha mjadala, umesema hivi kwamba Augsburg ni ndogo. Sawa sawa.
Ndio.
Nimekuuliza hivi, Augsburg ndogo kwa sababu gani? Kwa sababu nambari 11 kwenye ligi yao msimu uliopita au kwa sababu imetoka kwenye bara?
Sawa. Sawa.
Yanga umesema ni kubwa, si ndio? Nataka unipe ukubwa. Ligi inatoka ligi 5 barani Ulaya na ligi nambari 6 barani Afrika, my friends.
Nilichozungumza lugha sahihi alafu nyepesi sana Kiafrika. Nimekwenda kuzungumzia, wewe umeuliza timu ya Augsburg, ukuuliza ligi ya Ujerumani.
Wewe ndio umeleta hii mjadala mwingine.
Ngoja tulia shehe.
Tulia.
Tulia, nipe mimi mic ziko kwangu.
Hizi hapa.
Niacheni nitulie na mic zangu. Kuna ligi na kuna timu, ni vitu viwili tofauti. Wewe hujaniuliza ubora wa ligi ya Ujerumani na ubora wa ligi ya Tanzania. Tulia basi kwanza. Tulia, mbona unakuwa na haraka shehe?
Unanisukuma.
Tulia, isike hapo umefika.
Kwa kwenye mstari nataka
Wandengereko wanasema kutianga tianga mpongote kuibarange mikongo, hapo umefika.
Haya, twende. Twende na kusikiliza.
Nilichojibu
Wenye Yanga si wapo hapo wanajibu.
mimi Augsburg ni timu. Nilichojibu mimi sikuzungumzia ubora wa ligi ya nini ya Ujerumani. Na ndio maana nikakwambia kwamba ili ukitaka kujua Augsburg ukubwa wake, ili ukitaka kujua Dar es Salaam Young Africans ukubwa wake, twende kwenye takwimu za kidunia.
Sawa sawa. Takwimu za dunia. Si ndio? Si ndio? Simama hapo hapo, simama hapo hapo bwana. Hii shughuli ina mwenyeji. Bwana, sasa mwanangu kitonge kinakuja kwako. Mikoi Kisugu AK mzee Magoma ameshatama ya kwake hapa. Nataka tukae kwenye hoja hiyo hiyo. Mechi ya juzi ambayo tumeshuhudia mabingwa mara 30 wa nchi, klabu ya Young Africans wakikipiga dhidi ya Augsburg ya Ujerumani ambao walimaliza nambari 11 msimu uliopita. Kisugu anasema kwamba Yanga mlijidogosha kidogo. Wewe unasema nini?
Huyu analopoka. Kwa sababu ukisema Augsburg na Yanga, sawa, mkubwa Yanga, basi anaukosea mpira heshima. Kwa sababu Augsburg ligi anayotoka, sawa, ni ligi bora namba 3 bara la Ulaya. Sawa, ligi ya Ujerumani namba 3 bara la Ulaya. Si ushaelewa? Kwa hiyo sisi tupo chini. Si ushaelewa? Kwa hiyo asipotoshe umma. Akawa ongee ukweli. Si ushaelewa Isike? Sisi tupo chini sana kila kitu kwa wale jamaa. Wametuzidi. Umeelewa? Ila kitu anachokiongea yeye kuomba jezi, sawa? Kuomba jezi. Sawa? Hii ndio kinachowauma wao. Kwa sababu wao hapo ndipo wanachopumia wale kuomba jezi kwa Yanga.
Wewe unaumia kwa
Hao walitegemea wachezaji wa Yanga watakuwa kama wa Simba kwenda kuomba jezi.
Kama kina Samba kina Kulibali kwamba selfies ndio
Kwamba selfish tu unaenda na simu wachezaji wa Yanga huko wametoka.
Yanga ni wakubwa, hawajashoboka jamaa.
Yanga yapo level kubwa, jezi ya Yanga na wale zinafanana kwa thamani yake. Si ushaelewa? Na sisi hapa kujipima kwetu sisi watu wanaona. Sasa wewe waacha kae chumbani huko. Wanakuja kuona sisi tunajifanyaje na wao wanafanyaje sasa. Lakini huyu hana cha kuongea.
Kwa maana yake unataka uniambie kwamba nataka unipe thamani ya ule mchezo kwa maandalizi ya klabu yako ya Yanga. Kwa mchezo ule ambao kwa sisi wana michezo na tumeiona Yanga ya Gamondi mpya.
Kwa kipimo ulichokiona kile Yanga anapoteza 2-1 shana na matokeo. Performance wise kwenye maana ubora wa mchezo, unaiona Yanga ikirejelea msimu wake wa dhahabu msimu huu tena, au una mashaka na ulichokiona kwa timu yako ya Yanga?
Mimi kwa timu yangu nilivyoiona, acha kuondoa kufungwa. Kufungwa sehemu ya mchezo. Lakini timu yangu mimi nilivyoiona, kwanza nimeikubali. Na upongeza uongozi kwa kusajili vizuri, sawa. Na nadhani mwaka huu hadi ngao ya jamii tunaenda kuchukua.
Amwache ile mliocho mwaka jana mnachukua tena.
Na isike mimi nakugea promo.
Sawa, nachukua promo.
Na ugea promo iweke. Na ile rekodi iweke. Ikifika dakika 30 Simba hajachukua chuma tatu njoo chukue 20,000.
Tarehe 8
Tarehe 9 njoo chukue 20,000. Ikifika nusu saa kwa muziki ule hajachukua lungu tatu njoo.
wanasema NSC timu ya mafao hii ya kwenu, yani kwamba wao wana ubavu wa kuvimba na nyinyi kwa sababu wana damu changa. Unasemaje dakika 30 tu tatu kwa kitu wenu ulichokiona pale na Wajerumani?
Nakwambia tena isike. Timu si tunayo.
Timu
Sisi tunayo.
wao
Wao hawana timu, wao wanajisifia, wao wameokota. Umeiona wapi timu?
sijaiona kusema za kweli.
Umeiona wapi?
Sijaiona Simba. Nyinyi mmeona ya kwenu.
Sasa sisi tunaona.
Na mmepima dakika 30 tarehe 8 anaumia mtu.
Sio tunapima tu. Sisi na wao kama uji na mgonjwa.
Kuna mtu kaguna hapa nyuma maana kakataa yani. Huo mguno umekataa nani huyo? Amekataa mtu hapa kwamba sio kweli.
Isike ninavyoongea mimi vina mantiki. Hata wao wapo bora. Sawa, hata wao wapo bora, sisi tunawaweka. Sasa tutashindwa kuwaweka, sisi tupo bora.
Nyinyi mpo bora
Tunawaweka. Miaka minne yote wanachukua kombe, sisi tunawaweka. Au kumbukumbu ya una?
ninayo shekhe. Na sasa hivi nyinyi bora sasa.
Sisi tupo bora na tunaendelea kuwaweka.
Na wao wanasema pia wana ubora, wamekusanya vijana ambao wako smart, wanakimbia sana.
Hauwezi msimu yani usajili ukaenda usajili wachezaji 15 kuja kuifunga Yanga ile.
Kama nakumbuka nyinyi mlio.
Uwezi ukasajili kwa mara moja wachezaji 15. Yaani first 11 yako yote uimalize uje kuifunga Yanga ile isike. Tusubiri.
Haiwezekani.
Wewe tusubiri, huu ndio muda wao wa kupiga kelele.
Ndio muda wao.
Si ushaelewa, huu muda wa usajili, muda wao wa kupiga kelele. Ligi ikishaanza utasikia hapa. Mtu mwingine utasikia ubingwa batili, sijui waamuzi wananunuliwa, muda huo utafika.
Kisugu nataka tu nini tena?
Anaweka mambo sawa tu.
Ah, sawa, unasoma details hapo eh. Na sawa.
Hamna kitu hapo. Sio mimi vitu hapo.
Sawa. Sasa swala la mechi ya kimataifa ya kirafiki ya Yanga dhidi ya Augsburg binafsi nafikiri nimemaliza.
Kabla hujamaliza kuna kitu keke sawa. Msitake kuwadanganya watu. Hapa tunaongea vyombo vya habari, hii sio sehemu ya mipasho. Hapa tunazungumzia football. Leo kama tunakubali ligi ya Ujerumani kwa ubora wake, sawa, tujakataa kwamba ligi ya Ujerumani sio nini? Sio bora. Kama tunazungumzia kila timu inayoshiriki ligi ya Ujerumani ni bora, kwa hiyo lazima tukubali bingwa kwenye nchi 54, kwenye timu 810 kwenye bara zima la Afrika, waliopewa dhamana kusimamia mpira kwenye bara zima la Afrika wanasema Simba ngapi?
Ya Simba ni asili.
Shule.
Shule.
Shida shule.
Kwa hiyo
Kwa hiyo unapozungumzia Simba ni bora wapi? Ubora wa Simba ndio nani anakataa? Anyoshe kidole kama kuna mwamba. Na huyo aliyesema kwamba Simba sio bora kwa takwimu hizo mwambie akatae. Hapa sio sehemu ya mipasho. Hapa nazungumzia football kwa takwimu.
wewe unafungaje mjadala? Hebu nifungie.
Na
Kwamba nifungie mjadala kwamba Yanga na ligi yake koje?
Yanga nimesema
Ni bora kwa Augsburg.
kwa Augsburg Yanga ni bora.
Kwa timu umechukua timu.
Yanga ni bora.
Kwa ligi sisi sio bora, si ndio?
Yeah, kwa ligi yao iko juu. Kwa timu Yanga bora.
Kwa Yanga kupigwa 2-1, Yanga amekosea. Yaani Yanga alitakiwa ashinde ile mechi, si ndio?
This is football. Mpira una matokeo. Mpira una matokeo ya dakika 90. Unaweza ukawa bora ukafungwa, unaweza ukawa bora ukafanyaje?
Ukashinda. Sasa mimi nataka tulimaliza tu tukana jambo moja muda mrefu namna hii. Nataka kuna kitu moja tuzungumze mimi na wewe. Kuna wachezaji takriban 4 wako kwenye kikosi cha Simba wamesajiliwa, lakini inaonekana sajili zao zimekuwa na purukushani sana na hizo klabu ambazo wachezaji wanatoka. Tumeona klabu ya KMC kwa Awesu, tumeona Valentino kwa timu yake Geita, Kagoma kwa timu yake ya Singida Fountain Gate, Lawi kwa Coastal Union na aina hiyo. Sasa kwa ukubwa na heshima na hadhi ya klabu ya Simba barani Afrika nambari 6, unafikiri inatoa taswira gani kwa jumla kwenye eneo hili Kwenye klabu. Usiongee kama kiongozi, ongea kama mwanachama, mshabiki na mpenzi wa mchezo wa soka. Ina afya gani hii kwa Simba? Kesi kama hizi kwa wachezaji kama ambao wanasajili.
Kwanza mimi lazima niseme kwamba hii sio kesi.
Hizi ni malalamiko.
Haya ni malalamiko ambayo watu wamefanyaje? Wamezungumza. Lakini kikubwa ninachokiona, usajili bado haujakamilika. Maana yake dirisha usajili haujafanyaje? Haujafungwa. Ili kuhakikisha kuna migogoro kwenye usajili baada ya dirisha kufanyaje?
Kufungwa.
Kufungwa. Ili baada ya dirisha usajili kafungwa, ndio watu wanajua nani kamsajili nani na nani kamsajili nani. Kwa hiyo kama kuna migogoro ambayo naifahamu, mimi bado sijaifahamu hiyo migogoro.
Klabu zote ambazo hizo nimetaja wachezaji wao wamelalamika kwenye kupitia vyombo vyao maalum kabisa kama mitandao ya kijamii ya Instagram kwamba kuna namna Simba kuna mambo walipeleka kesi, walipeleka race. Na kwa mfano hai kuna kesi zipo pia kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji. Yaani hapa standard na hadhi ya klabu ya Simba barani Afrika na dunia kuingia kwenye malalamiko madogo madogo kama haya yanaiweka wapi Simba?
Narudia pale pale jibu langu kama nilivyojibu mwanzo. Ili ijulikane timu ina mgogoro na timu fulani, baada ya usajili dirisha kufanyaje?
Kufungwa.
Kufungwa.
Kwa hiyo tuvute subira kidogo.
Kwa hiyo endelea kuvuta subira.
Chama ana kesi kwenye sheria, kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji akidai, uniambie pia tusubiri dirisha. Akidai mumpe barua yake ya uthibitisho ili aende akatafute malisho mapya huko, ili klabu bingwa akacheze huko. Ndoa imeisha, mkiachwa achika.
Unajua, labda nikwambie kitu kimoja.
Hiyo nayo tusubiri dirisha.
Mpira unaendeshwa kwa mujibu wa taratibu na kanuni.
Sawa, sawa.
Ukenda kusoma kanuni za usajili, mchezaji mkataba wako ulipoisha, timu ikakosa kumpa release letter, mchezaji anajua kwa mujibu wa taratibu nini anatakiwa afanye. Kwa hiyo yeye Clatous Chota Chama kama kapeleka kesi, kama kaona utaratibu is okay. Lakini mimi ninachojua kwa mujibu wa kanuni, mchezaji anaweza kupewa release letter na chama cha mpira baada ya kuthibitisha mchezaji huyu ana mkataba na klabu afanyaje aliyotoka, kwa sababu chama cha mpira ndiye chenye hadhi na mamlaka ya kujua mkataba wa mchezaji muda gani umefanyaje umekwisha. Kwa hiyo leo ukiniambia Clatous Chota Chama amepeleka kesi, tulia basi kwanza, ngoja ngoja, si tulia wewe, vitonge vilete huku.
Sio nakwambia ipo hivyo. Mimi nasema hivyo. Ipo hivyo. Hamjatoa barua.
Wewe luka umefika, mimi sina kujua.
Hamjatoa barua wazee.
Kwa hiyo ninachozungumza, kama hiyo kesi ipo, utaratibu wa kumpa release letter kwa mujibu wa kanuni upo, sio kesi hiyo.
Mnamkomoa. Akwa mtatoa. Bwana anacheka. Bwana Chama watu wamemgomea kumpa barua huko kwamba ni aje huyu anataka asicheze hata hiyo klabu bingwa barani Afrika.
Sikiliza nikusimulie rafiki yangu.
Haya nisimulie sasa.
Sio Chama peke yake. Ujue Simba ni klabu kubwa. Na wewe Kisugu ukasema ndio wapo wa sita. Hivi vitu wanavyovifanya vya ajabu. Sio sherehe. Migogoro Simba haiwezi kwenda kufanya migogoro na Coast kugombea mchezaji.
Wanasema yule alimsajili wao haki yao, walitoa maokoto, kila kitu kilikuwa kiko sawa, lakini Coastal Union ndio wakaleta mambo yao ya kimangushi.
Ushaelewa? Sasa kama kitu kipo sawa TFF kaenda nani? Sio ndio Simba ndio kushtaki.
Wamenyang'anya mchezaji wao.
Kwa hiyo Simba ina shida, namwambia ndugu yangu Kisugu. Narudia tena ndugu yangu Kisugu. Kisugu anapenda kutetea mabovu. Kisugu huna unachokipata wewe ndugu yangu. Kila siku unajitetea, unapewa nini Kisugu? Wao hawakutaki. Huyu hatakiwi, huyu anajipendekeza. Kisugu Simba hamtaki huyu.
Atakiwa nani sasa?
Hamna mabao anayopata, wanaumia pia kupiga kelele. Si huyu abishe. Mimi naongea abishe, mimi namjua vizuri. Si sawa, mimi namwambia ukweli ndugu yangu.
Kwa hiyo Simba wanakosea.
Wanakosea.
Nini wakifanya leo sawa?
Kwanza anamtetea ndugu yangu huyu. Wewe kwanza mimi nataka niongee na yeye si aje Yanga. Atalipwa huyu. Sio anafanya kazi ya bure, mshahara vumbi.
Si huyu ambaye ana kesi mahakamani hatakiwi kuiongoza Yanga au sio?
Sawa huyu kelele ana kesi bwana wewe. Ana kesi Magoma ana njaa tu bwana, ana kesi. Mimi naongea na ndugu yangu.
Mahakama na njaa sasa. Hapo sio Magoma sasa hivi ni swala mahakama na Yanga sio na mzee Magoma.
Nimekwambiaje bwana mahakama? Wewe hata mahakama washatepeta.
Magoma hayupo tena sasa hizi.
Umesikia swala imerudishwa inaongelewa bwana? Wewe sikiliza bwana, tuongee na swala Kisugu.
Mahakama sio watu mpira.
Hiyo bwana hiyo Yanga. Kuna Yanga kuna mahakama. Nisikilize, kuna Yanga kuna mahakama. Wewe tulia, swala lishaisha hilo. Ndugu yangu huyu anakufa njaa amemtupa. Kisugu, mimi nakwambia ukweli, wewe ushakwama. Wewe unatetea kitu hata hakutaki, Kisugu hutakiwi.
Bwana Kisugu bwana wanasema tutakiwi bwana, au sio? Bwana mimi nataka niondoke hapo.
Kama iliondoka,
Ndio upande wa pili huko. Wa huku ni sawa.
kumbe kuna siku Watu wataelewa umuhimu wako. Watu wataelewa uwezo wako. Na Soro yuko kulia, nimepiga data, anamshawishi rais yake, anaona chuma hiki kinastahili kuwa Yanga. Kasema yeye mwenyewe. Huyu kavutiwa na madini.
Na wewe uko tayari?
Ah, tulia kwanza wewe, tulia kwanza.
Uko tayari?
Alipovutiwa na madini anaona, ili ujue niliyozungumza ya kweli. Leo hapa na nafsi namwambia mwanaume angekuwa Yanga ingekuwaje? Anamwambia engineer, njoo mimi sio Haji Manara, mimi Kisugu.
Wewe sio?
Haji Manara, Haji Manara ndo tulia wewe Haji Manara.
Sasa anakufa njaa, anakufa njaa.
Hapo muda
Anakufa njaa ndugu yangu, mwangalie.
Haji ndio kanunulika.
Hii sio afya yake namjua mimi.
Ndio kanunulika. Haji ndio kenda Yanga. Na Solo anamshauri rais wake, engineer, umekisikia chuma kinunue, mimi sinunuliki.
Haji karudi nyumbani, Haji kanunulika. Sasa yeye anasema yeye ni Yanga long time. Huko ndo alikuwa ana mark time.
Alisema apewe pesa zote duniani hawezi kwenda wapi?
Yanga.
Kakusanyiwa leo yuko wapi?
Hivi ndo kashapewa zote. Kwa Manara kama zote sasa hivi.
Yuko wapi?
Yuko wananchi. Eh bwana, naam, bwana.
Isike, nataka nimwambie Kisugu kitu kimoja. Njaa impendezi mtu.
Bwana Kisugu, njaa sio vazi zuri.
Unalijua hilo?
Njaa sio vazi zuri.
Kwanza muulize analijua?
Hutaki kupanda ndege?
Unalijua Kisugu? Mbona unasema kweli Kisugu? Usiogope, ongea Kisugu.
Bwana Hawakui.
Hawakui. Wala hawakuui, ongea Kisugu.
Hawakui baba.
Wewe unaogopa nini mwanangu? Kisugu umekwama wewe, hii sio afya yako Kisugu. Kisugu unaweza kuongelea Simba, yaani watu wote wamekukuta hawa. Yaani wewe Mzaramo unachukuliwa unacho.
Bwana Kisugu jamaa anakupenda sana, wanakulilia sana. Eh bwana.